Ni mtu ambaye yuko juu lakini yuko chini. Sio mtu wa kujikweza, ni mtu ambaye ana nidhamu ya kazi, unajua. Afu anajua consistency ya performance yake toka anaanza mpaka leo, kuja kumwangalia, ni kila kazi unamwona mpya anaua. Unajua kuna msanii mwingine ukimwangalia kazi hii ameshuka, kazi hii anaua, kazi hii lakini yeye ukija kumwangalia yuko vile vile. Yani ukimwona kazi hii unakuja kumwona nyingine unaona mbona bi mkubwa hii kaua kuliko ile. Kwa hiyo ndio kikubwa ambacho mimi nitakikumbuka kutoka kwake na nitajifunza kutoka kwake na nimejifunza kuwa bora zaidi. Unajua kila siku kuwa bora, kila siku usichukulie poa. Na ili kuja ukaondoka hakikisha umeacha alama kwenye kitu ambacho ulikuwa unakifanya. Kwa hiyo hii mama yetu yeye ameshamaliza, unajua hana deni, amemaliza, ametuachia alama, no. Ametuachia alama. Yeah.
Mama ni mkongwe kwenye tasnia, ni mwigizaji wa muda mrefu. Kipindi unamtazama, ulikuwa unamtazama katika engo ipi na ulikuwa unatamani kufanya naye kitu gani, labda mfano angekuwa mpaka leo?
Mimi bana napenda sana mtu anaye perform vizuri kwenye uigizaji. Mimi unanikosha sana. Kwa bi mkubwa kikubwa ambacho mimi nilikuwa naangalia kwake ni ile performance yake. Akipewa script the way ambavyo anaitendea haki. Akipewa scene unamwona anaenda behind ya hata ilivyoandikwa, unajua ile. Kwa mimi nafikiri ndio kikubwa ambacho nimejifunza kutoka kwake na ndio kitu ambacho tutamkumbuka waigizaji wengi. Kufanya zaidi. Yaani umepewa hapa, umepewa moja lakini unafanya tano, unajua. Yeah. Na hata wakati tunafanya naye kazi, yani unamuona ni mtu ambaye akipewa script anavyoisoma, anavyoichambua, anavyoikuza. Unaona ni mtu ambaye anataka kuwa bora zaidi ya jana. Kwa ndio kikubwa ambacho sisi tutamkumbuka kutoka kwake.
Nje ya tasnia na uigizaji kwa ujumla, katika maisha ya kawaida alikuwa ni mtu wa namna gani?
Tu kucheka tu muda wote. Yaani Grace wanamjua, yaani muda wote ukiona yeye anapiga story amecheka, yani ndio hicho. Sikuwahi bahatika kukaa naye sana, lakini kwa kipindi ambacho naweza kufanya naye kazi, nilikuwa naona ni mtu tu ambaye always yuko happy tu, yeye anacheka tu, yeah. Anacheka.
Ulikuwa unawasiliana naye labda kwa karibu?
Hapana. Wewe bi mkubwa huwezi kuwasiliana naye kila mara, tunajua hapana.
Heshima tu.
Heshima kidogo. Hapana, nilikuwa sina mahusiano naye kile. Yeah.
Familia labda alikuwa na watoto, ndugu nini?
Hapana. Familia watoto wake ndio hivyo tunaona mara moja moja kama Barbara Rita. Mara moja tu lakini sio kwamba tulikuwa close vile, si unajua. Yaani sisi unajua waigizaji tupo karibu afu hatupo karibu. Ndivyo tulivyo. Yaani tunakuwa karibu kwenye kazi afu kazi ikiisha kila mmoja anaendelea na maisha zake za kutafuta ugali, japokuwa tupo pamoja lakini hatupo pamoja.
Katika hili ushirikiano unauonaje kwa wasanii? Yani unaona inapotokea majanga kama haya ushirikiano unakuwepo 100% kwa unavyoona wewe?
Naona kila mmoja anajitahidi kwa sehemu yake, unajua kila mmoja anajua matatizo yake. Leo una msiba, mwingine ana harusi ya mama yake huko au ya dada yake, unajua. Kwa kila mmoja mkiona mtu amefika kwenye matatizo, heshimu. Na kila mtu hajafika sio kwamba amedharau, unajua. Kuna mambo mengine mtu anakuwa amemkaba, sio kwamba atamani kufika, anatamani.
Yeah.
Kwa ushirikiano upo, yani mimi ninachopenda waigizaji tunajitoa kwenye matatizo. Kutokea misiba kama hivi, watu wanajaribu kukimbia kwenda, mtu anaacha mambo yake anakuja, mwingine ndo amemkaba sana, hata hajaja leo utamuona kesho, hata kama hajaja utamuona hata kwenye mchango ametoa, au hata ameposti tu kumwaga mtu, unajua. Nao inatosha. Kufika imaanishi kwamba wewe ndo una uchungu sana.
Yeah.
Unakuta watu hawajafika lakini ndo wameumia zaidi kuliko hata ambao tumefika. Na hatuwezi kufikia uchungu wa familia yake. Unajua, hata tufanyaje? Hatuwezi kuwafikia.
Ujumbe wako ni upi sasa kwa watu, sio tu waigizaji, yani kiujumla binadamu wote wa Tanzania wote, kwa sababu wanasemaga kifo ni mawaidha tosha. Katika hili na yanayotokea mengi, misiba ya hivi karibuni, hasa kwa wasanii na watu maarufu, una lipi la kuzungumza na kuwakumbusha watu?
Mimi kubwa nasema misiba itukumbushe kwamba Mungu yupo. Yaani ukisikia tu msiba basi pata hata dakika moja au mbili kusema asante Mungu kwa kunifanya leo niko hai, niko hapa, unajua. Kingine kwa ndugu zangu ambao sisi kidogo tupo sana kwenye kioo, tunapopanda juu basi tusidi kushuka. Yaani Mungu anavyotukweza, si tujishushe, unajua, tusiende na jina, tusiende na umaarufu. Unajua sisi kazi yetu ni kuelimisha tu jamii. Na sehemu ambayo ili watu waweze kutuona kiurahisi ndio kwenye TV kama hivyo. Haimaanishi wewe ndio bora kuliko hata ambaye unaonekana kwenye TV. Kwa tuliopata nafasi ya kuweza kupata nafasi ya kuelimisha wenzetu na kuwaburudisha, basi tufanye kile ambacho Mungu ametupa. Kama umepewa kuwa mwigizaji, basi igiza, nafuata misingi ya uigizaji, nidhamu ya kazi. Hatujakamilika, kila mmoja ana mapungufu yake na kila mmoja ana machafu yake, lakini haimaanishi kwamba yote hayo yaje front. Nafikiri kazi ndio iwe inaongea zaidi kuliko vitu vingine vyote.